BMG pamoja daima. Imeelezwa kwamba mashauri mbalimbali yanayohusiana na matukio ya ukatili wa kijinsia katika wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza yamekuwa yakikosa mafanikio mahakamani na hivyo kufutwa kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukosefu wa ushahidi. Takwimu zinaonyesha kwamba mwaka jana 2018 kuanzia mwezi Januari hadi Disemba kulikuwa na mashauri 48 yaliyofikishwa mahakamani, lakini ni mashauri 14 pekee yaliyofikia hatua ya maamuzi, huku mashauri 34 yakifutwa. Aidha, kwa mwaka huu 2019 kuanzia mwezi Januari hadi Juni, mashauri 23 yamefikishwa mahakamani, ambapo mashauri 6 pekee ndiyo yamefikia hatua ya maamuzi na hivyo mashauri 17 kutupiliwa mbali. Mkwamo huo unaelezwa kudhoofisha juhudi za mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili wa kijinsia hususan kwa watoto na wanawake, huku jeshi la polisi likitupiwa lawama baada ya mashauri mengi kuhusiana na matukio hayo kushindwa kufikia mafanikio mahakamani. Kutokana na hatua hiyo, jeshi la polisi wilaya Nyamagana linaamua kuwakutanisha pamoja wadau wanaohusika na utoaji haki ikiwemo mahakama, ofisi ya mwendesha mashtaka wa serikali, dawati la jinsia, ustawi wa jamii, asasi za kiraia pamoja na watoa huduma za afya ili kujadiliana namna ya kushirikiana kwa pamoja na kuhakikisha kesi za matukio ya ukatili wa kijinsia zinafikia hatua ya maamuzi mahakamani badala ya kuishia kufutwa.
Kwa hiyo tatizo hili ni kubwa la unyanyasaji wa watoto na wanawake. Hivyo panahitajika juhudi za pamoja ili kuondoa au kupunguza tatizo hili. Wakati mashirika haya yanaelimisha jamii kuacha vitendo hivi vya ukatili na unyanyasaji, lakini yale yanayoripotiwa kituo cha polisi hatima yake ni nini? Na tumesema kuna mchakato. Kwa hiyo lazima tuwe na mchakato wa pamoja, tuwe na wanasheria tushirikiane, mahakama tushirikiane, ili mwisho wa siku kesi imepelelezwa vizuri, tumeelekezana vizuri, mwisho wa siku tunaweza kukawa na conviction nyingi, hatimaye ikajenga ile threat and scare, inajenga vitisho mitaani, watu wanaacha. Wakati mashirika pia naye yanaendelea kuelimisha ile jamii. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku tunakwenda katika hali nzuri na hatimaye mambo haya yanaweza yakapungua au yakaisha kabisa.
Hakimu mkazi mwandamizi kutoka mahakama ya mkoa Mwanza, Yusto Ruboroga, anatumia warsha hii kuwahimiza wadau wote kufanya kazi kwa ushirikiano, hatua itakayosaidia mashauri ya vitendo vya ukatili wa kijinsia kufikia mafanikio.
Sasa tunatakiwa kuwork as a team.
Yasini Ali ambaye ni mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za wasichana na wanawake Kivulini anasema bado kuna changamoto ya ujazaji fomu namba 3 maarufu kama PF3 kwenye mashauri yanayohusiana na ukatili wa kijinsia na hivyo kuchangia kesi nyingi kufutwa.
Ujazaji wa polisi form namba 3 kuthibitisha ubakaji, ulawiti na mimba za utotoni imekuwa na changamoto mno kwenye eneo la ushahidi. Kwa kama mashauri haya ni mchakato, kila mmoja anatakiwa atimize. Kivulini na mashirika mengine pamoja na mapungufu yetu yaliyoainishwa, tumetoa elimu kubwa sana, watu wamefunguka. Sasa ukiona mashauri haya yote yanaanguka, tutakwenda kuondoa nguvu iliyoko kwenye jamii.
Washiriki wa warsha hii kwa pamoja wanakubaliana kufanya kazi kwa weledi na ushirikiano ili kuhakikisha mashauri ya ukatili wa kijinsia yanafikia mafanikio, huku shirika la Kivulini linalotekeleza mradi wa Sauti Yangu katika wilaya za Nyamagana na Ilemela likitoa ahadi ya kompyuta mpakato 3 ili kusaidia utunzaji takwimu katika matukio ya ukatili wa kijinsia katika ofisi za mwendesha mashtaka wa serikali, polisi pamoja na mahakama. Asante kwa kuitazama BMG Online TV. Naitwa George Binagi, GB Paz.